Mimi ni mchungaji na nataka niseme mambo mawili. Kwanza, let's live by faith. Tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Badala ya kushikwa na hofu na kuingiwa na hofu kubwa ambayo ukiruhusu hofu ikakuingia itakufanya usifanye kazi zako vizuri, itakufanya usiende kazini, itakufanya hata kupika usipike, na hofu inaweza ikakufanya, hofu ya ugonjwa inaweza ikakufanya wewe ukafa kwa hofu na sio kwa ugonjwa, ukafa tu kwa hofu. Kuna watu, mimi kama psychologist, kuna watu wanaweza wakafa kwa sababu ya stress.
Tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.
Stress zikiwa nyingi utapata hofu, anxiety, phobias na mambo kama hayo ambayo yanaweza yakaathiri emotions zako, hisia zako, na ukajikuta unapoteza taste of life kwa sababu ya matatizo kama hayo. Kuna mahali nimesikia mtu amejinyonga, mtu ameona maisha hayana kazi, hayana umuhimu tena, mtu anaamua kujinyonga. Hiyo ni kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo nawataka Watanzania tuondoe hofu, tumwamini Mungu. Mungu yupo, ana uwezo wa kutuponya na kutufungua. Na nilipokuwa nalitafakari jambo hili, mimi kama mchungaji, Mungu alinipa andiko ambalo nataka nikusomee wewe msikilizaji, bila kujalisha dini yako, we Mkristo au Muislamu, hii inakuhusu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 35 na mstari ule wa 4, Biblia inasema, waambieni walio na moyo wa hofu. Mungu sasa ananituma mimi kama mchungaji na mwalimu Dr. Mitimingi niwaambie, maandiko yanasema waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, jipeni moyo wa Tanzania, msiogope. Biblia inasema tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi. Hii korona inayokimbiza dunia, tukimkimbilia Mungu na kumlilia Mungu kama ambavyo rais ametangaza kwamba kila mmoja apige magoti, kila mmoja afunge, aombe, amuombe Mungu. Tukimlilia Mungu kwa uaminifu, maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi. Yaani ni kama kusema Mungu atakuja anauliza, iko wapi hiyo korona? Iko wapi hiyo korona inayowatesa Watanzania? Iko wapi hiyo korona inayowatesa Waafrika? Iko wapi hiyo korona inayotesa ulimwengu? Maandiko yanasema Mungu atakuja kwa kasi kupambana na hii korona, kwa sababu madaktari wanaweza wakahangaika sana wakashindwa, lakini Mungu ambaye ndiye amemuumba mwanadamu na kila kitu ambacho tunakiona ulimwenguni humu, Mungu anaweza kuja. Maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi, lakini maandiko yanasema Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, kwa sababu maandiko yameahidi ya kwamba Mungu atakuja kutukomboa na kutuokoa sisi. Lakini pia wito wangu mwingine kwa Watanzania ni kuwaomba kwamba tujiepushe na taarifa zisizo sahihi. Leo hii watu wanatengeneza stories, watu wanatengeneza clips, watu wanaunganisha picha za matukio mbalimbali. Kuna watu wengine walishakufa sehemu zingine huko na kule. Watu wanachukua hata picha za zamani kusema hawa ndio wamekufa kwa corona, hawa ndio wamefanya nini. Hebu tuziache mamlaka zinazohusika zitoe taarifa za sahihi, kwa sababu hizi taarifa za uchochoroni zinaendelea kuongeza hofu kwa watu, zinaendelea kuongeza hofu kwa watu na kujikuta ile hofu inawakimbiza watu na kukimbilia katika maeneo ambayo yatawafanya sasa hata kama ilikuwa wasiambukizwe wakajikuta wameambukizwa, kwa sababu hofu imewapushi na kuwapeleka mahali pengine. Kwa hiyo sio kila taarifa inayotembea kwenye mitandao, social media, sio kila taarifa inayozungumzwa mitaani ni ya kuipokea na kuiamini. No, tafuta taarifa iliyo sahihi na dhibiti taarifa unazozipokea. Usikubali kupokea kila aina ya taarifa. Sisi Wakristo, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Chochote mtu anachokisikia atakiamini. Ukisikia habari njema utaziamini habari njema. Ukisikia habari mbaya utaziamini habari mbaya. Kwa hiyo funga mlango, funga milango ya watu wanaokuletea habari mbaya zinazokuongezea hofu na kukufanya usiwe na amani, uishi katika mazingira ya kuona kwamba umeshakufa wakati bado ungali hai. Funga mazingira na milango inayoingiza hofu, ziache mamlaka kamili, mamlaka sahihi ndiyo zitoe taarifa muhimu katika hilo. Au jambo la pili, mwanamke anamhitaji mwanaume anayempenda kwa dhati. Katika psychology kuna kitu tunaita LCC, love, care and concern. Mwanamke yoyote, yani kama unataka kumpata mwanamke, wale watu wa michepuko wanajua hii. Ukitaka kumnasa mke wa mtu, ukitaka kumnasa mwanamke yoyote ukamweka kwenye mkono wako, katika psychology wanasema chukua hivi vidonge vitatu, LCC, love, care and concern. Umekamata mwanamke. Kitu ambacho mwanamke kinamvutia kwa mwanaume, achana na hao, sijui pesa, sijui tamaa tamani, achana na hao. Mwanamke kweli anayevutiwa kutoka ndani ya moyo anavutwa na vitu hivi vitatu. Anavutwa na mwanaume mwenye upendo, mwanaume anayejua kupenda ndio mwanamke anayemtaka. Mwanaume anayejua kumhendo mke wake kwa upendo wa dhati wa kweli, that is love. Hiyo ni L. Mwanamke anahitaji mwanamume anayempenda, na kumpenda sio kwa maneno tu kusema hey, I love you baby, I love you too. Sio kwa maneno. Upendo lazima udhihirishwe kwa vitendo. Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aisha upenda akafanya nini sasa? Akatoa. Sio tu akapenda akaishia kwa maneno. Upendo lazima uambatane na vitendo. Kwa hiyo mwanaume jua kabisa kwamba njaa alionayo mwanamke is love. Mwanamke ana njaa ya kupendwa. Usipompenda wewe, naye nikwambia wapendaji wako wengi, kila mahali atatongozwa. Usipomtreat wewe vizuri, kuna watu wanao wamuonyesha kwamba they can do it. Na hiyo ndio sababu wanawake wengi wamejikuta wakichepuka, kwa sababu anakosa vitu vingi nyumbani, akiangukia kwa mtu mmoja ambaye anaweza kumshughulikia vizuri na kumuonyesha love, anahamia kule, moyo wake unahamia kule kwa sababu hiyo. Na jambo la pili katika hiyo mambo matatu, care. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye anajua kujali. Care. Love and care. Kujali juu ya hisia zake. Wamama wengi hapo ukiongea nao binafsi binafsi wamejeruhiwa, mioyo yao imejeruhiwa. Wanaume wanakanyaga hisia za wanawake. They don't care how they feel. Hawajali kwamba wanaumia, hawajali kama mambo anayofanya yanamuumiza, yanamuumiza moyo wake, yanajeruhi moyo wake. They don't care. Kwa hiyo wamama wengi sana hapo wana majeraha. Wanatembea na majeraha yao kwa sababu ya kuumizwa na wanaume. Men, most men, they don't care. Hawajali. Na hiyo ni kidonda kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akipata mtu ambaye anamjali, anahamia kule, anamgusa, anachukuliwa. Wamama wengi hapo ukiwafuatilia wamependeza, lakini hizo nguo walizovaa wamejishonea wenyewe, hawajashonewa. Wengi mimi najua. Nikitembea hapa nikamwambia, we mama, niambie hii nguo kanunua mumeo, umeuza vimandazi na nini na nini na vikoba ndo umenunua hii? Anasema hii nimenunua mwenyewe. Hicho kiatu nimenunua mwenyewe. Hiyo simu nimenunua mwenyewe. Hiyo chupi nimenunua mwenyewe. Hiyo sindilia nimenunua mwenyewe. Mumeo kanunua nini? Kanzalisha tu. Na hiyo ndio njaa ya mwanamke. Mwanamke anataka, anasikia fahari apate nguo iliyotoka kwa mume. Aseme angalia gauni mume wangu ndo kanunua hii. Naona kiatu hichi mume wangu ndo kanunua hii. Na ya tatu katika hizo tatu LCC, mwanamke anahitaji mwanaume anayejua kuhusika. Concern. Share your concern. Show your concern. Jali, mkeo hata anaumwa hata umuulizi unaendeleaje. Unaenda kazini hata umpigii simu vipi, zile dawa ulikunywa? Vipi hospitali wamesemaje? Mtu unajua sasa anaumwa ameenda hospitali, hata you don't want to know. You are not concerned.
Ameenda ana ujauzito, ameenda kliniki, hutaki hata kuangalia kadi ya kliniki wamesemaje, maendeleo yake yakoje? Hamna, wewe unajua kuweka mimba tu. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye ataonyesha concern na kumjali na kumbembeleza na kuonyesha kwamba you are there for her, uko pale kwa ajili yake. Akiumwa basi muonyeshe. Hata kama wakati mwingine mama anaumwa hataki kula, hajisikii kula, nenda mbembeleze. Wakati mwingine wanawake wanataka tu anaumwa aonyeshe kwamba na yeye ameolewa, sio kama single. Nenda pale mwambie mke wangu, hapana, kwa nini unashindwa kula? Mimi bwana sijisikii kula, sina basi ngoja mimi, kama ugali una shida ngoja nikachukue chips. Nenda dukani mwambie ngoja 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 nikawasukua Asmani pale, nachukua chips mayai, nimekuletea hizi hapa mke wangu, ngoja ule. Mimi siwezi kula, basi tulia, mimi nitakulisha. That's concern. Tulia, mimi nitakulisha. Chukua kijiko mlishe, kama ni wali kama ni nini, mlishe. Lakini wanaume wa leo anakuletea chips hapo unaumwa, anakwambia ule, unakataa. Kula kula, sema mimi sijisikii kula, sina hamu. Sasa hauna hamu eh? Basi ngoja nitakusaidia, nitagonga hiyo. Nitakupiga tafu, haina shida. Mwanaume anavuta plate ile na vichipsi vile na kakuku kale, anatafuna mpaka mfupa. Mbele ya mke wake anaangalia hivi, anasema jamani, mwanaume katili hili. Yaani hata kubembeleza, yani mara moja tu kujivunga ndo nimeshamaliza. Anavizia tena kesho, asile tena ugali. Lazima uwe na concern. Na wengine wamejiingiza kwenye mahusiano ya waume za watu. Sasa mme wa mtu, ushajua kabisa huyu mme wa mtu, uhakika wa kukuoa haupo, ni mme wa mtu, bado unamng'ang'ania. Kesho na kesho kutwa una mimba, na yeye hataki kuharibu ndoa yake. Ukimtaja tu anakuambia we binti koma, kawatafute hao vijana wenzako, usije usilete nani kunibambizia bambikizia mimi hapa. Mimi ni mtu na heshima zangu. Kule unatemwa, nyumbani unafukuzwa. Mume wa mtu hataki hata jina lake, umuite mtoto kwa jina lake. Usisubutu kumuita huyo mtu uliyezaa naye huko nje alafu unampa jina langu. Mimi jina langu halitoki ovyo ovyo. Ndio maana kuna wadada ambao wanazaa watoto alafu wale watoto wanaamua kuwapa ubini wa baba zao. Yaani mtoto anaitwa kwa jina la baba wa mwanamke. Afanye nini sasa? Mwenye mtoto kamkataa. Maumivu, mahusiano ya kufukuza upepo. Mume wa mtu mwachie mkewe. Usijifanye wewe ndo fundi kwamba oh, mke wake mwenyewe mzembe kamshinda, ndio maana kaja huko namsaidia. Msaidizi mmoja tu. Biblia inasema nitakupa msaidizi wa kufanana naye, wewe ufanane naye, sio wako. Na nyie vijana, wako vijana pia wanatembea na wake za watu, mtakatwa shingo. Mtakatwa shingo. Wanaume sasa hivi wana machungu. Akishagundua wala akukimbize, ukimbizana naye, anawatafuta masela waliopinda mtaani, anawafungulia fuba. Alafu anaambia mnamwona yule kijana yule? Mnamwona yule? Kimaliza hii advance, mkimaliza mnakuja kupokea nyingine. Ndio tunasikia wakati mwingine taarifa kwenye habari, kuna mtu amepatikana kule kapigwa na majambazi mpaka amekufa. Jamali naangalia nyuzi tu. Ukome. Ukome huko kwa kaburini. Kuna wengine hawataki kuua. Anatuma sasa, bwana, mimi sitaki kumuua sababu akifa atajuaje kama ameumia? Kata mguu. Mwachie kilema. Mwingine anatuma kabisa, anaambiwa toa macho. Awe chongo. Uhai mwachieni ila macho ondokeni nayo. Mwingine anaambia msimuue ila mwharibieni shepu. Reception hapa Ndio maana kuna wengine ukikutana naye mpaka unakimbia, yani unaogopa hata kumwangalia. Maanake kashono hapa, linundu hapa, kichwa kimekuwa polygoni. Pembe tano za kichwa. Sio raundi, tano, kuna lingine hapa, kuna kingine yani kichwa kimefanywa modification. Wake za watu. Sumu. Waswahili wamesemaje? Waswahili wamesemaje? Mke wa mtu sumu, kaa mbali. Mahusiano ya kukimbiza upepo.